Mimi nilienda kwa mganga babangu nikiwa mdogo, babangu aliniletea mganga. Sikuelewa kile kilifanyika, lakini yule mganga alipiga choja zote, alafu baadaye akachaja babangu mguu hapa.
Akakuchanja wayo. Wayo wako akauchanja huyo mganga.
Wa babangu. Alafu, Wa babangu.
Wayo wa babako ama wako? Ndio akauchanja.
Alafu babangu akanambia nikunywe hiyo damu.
Naona sasa hiyo maneno. Hebu rudia tena. Babako akachanjwa wayo.
Akachanjwa hii nyayo, alafu akasema mwanangu utakunywa hiyo damu. Nikalazimishwa, nilikuwa sitaki, nikalazimishwa nikakunywa hiyo damu ya babangu.
Ukakunywa damu ya babako ya wayo.
Na jina yangu nikaitwa Mbovu Nduria Dalu.
Ukaitwa Mbovu
Nduria Dalu. Maisha yote ni mateso.
Unaishi wapi?
Na Kapendua.
Kwenu kabisa.
Kwetu kabisa ni Lungalunga.
Kwa hivyo jina lako ni Mbovu
Nduria Dalu.
Mbovu Nduria Dalu.
Dalu.
Naona sasa mateso. Haya ndo mateso. Ukisikia kuna mateso,
When you hear about problems, those are the problems.
haya ndo mateso.
Those are the problems.
Na akawekewa maagano kama akunywe hiyo damu, na ukakunywa.
Yes.
Babako sasa yuko wapi?
Babangu alikufa.
Uliwahi kumuuliza babako kabla hajakufa ukamwambia, mbona baba unanifanyia hivi?
Nilishawahi kumuuliza, akaniambia ya kwamba nitarithi utajiri wake, lakini mwendo walipokufa utajiri sijaurithi.
Alikuwa ni tajiri babako?
Aliniambia nitarithi utajiri wake, lakini akaenda mapema, sikuelewa mpaka leo. Na kwa kweli ilikuwa babangu ni tajiri, na hata mimi utajiri niko nao, lakini sijielewi. Kile nikitaka kushika kitu kinaenda. Kulingana kwamba kama vile ilivyosemekana Caviness inafanya kazi. Ni kweli inafanya kazi. Sababu katika huu mji nimeuza mayai nikafikisha shilingi 40,000. Kwa huu mji tu. Zilienda hizo pesa, sikuelewa. Na mpaka leo na shida. Hivyo nilikuja juzi hapa nikitafuta ili uniombee. Bahati yule mzee akanambia mchungaji akija utamweleza shida yako itaisha. Na nikawa nikuja, lakini leo ndo nimefika. Eli hili jina sitaki kulisikia tena maisha yangu yote.
Uko tayari utoke kabisa kwenye maagano?
Niko tayari kutoka.
Huyu ataapishwa pale madhabahuni.
He will be given an oath on the altar.
Akiapishwa ndo anatoka kwenye hilo jina.
And when he given that oath, he will come out of that name.
Unamwona sasa anateseka.
Right now he is suffering.
Ule utajiri ambao mtu aliupata, babake aliupata, kwa si wa halali.
The richness which he got, the richness his father got.
Hasa utajiri mwingine una maagano.
Some richness have altars.
Mpaka ufanye hivi na hivi ndio upokee.
You must do this and that for you to receive it.
Sasa angalieni ameachiwa huyu.
Right now he's just left with that such richness.
Mtu anamwambia achanjwe Mungu, achanjwe wayo, alafu ile damu itolewe anyweshwe mtoto. Unaweza kunywa damu ya mtu wewe? Haleluya.
Amen.
Ulikuwa na miaka mingapi baba hapo?
Nilikuwa na miaka 12.
Sasa umeoa?
Sijaoa.
Haujaoa?
Bado.
Hauoni mke?
Wa babangu aliishi Chonyi kule Mwembeswere. Na alipoishi kule Mwembeswere nililetewa ndoto ya kwamba alikubaliana na wazee ya kwamba nitolewe sadaka ili sababu ya mahindi nitolewe mvua. Alafu mzee akasema ni sawa. Baada ya kuwa hiyo siku imefika, babangu akanitorosha. Sasa nilipotoroka Chonyi ndio tukaenda Lungalunga, lakini mimi nilikuwa nikionyeshwa katika zile vision nikiota.
Kwa hivyo ngoja nikwambie, Ulionyeshwa kabla babako hajafariki.
Kabla hajafariki nikawa namuuliza mzee, mbona uliweka agreement na wale wazee unitoe sadaka na ukanikimbiza, ni kwa nini?
Akasemaje?
Akaniambia hiyo ndio ilivyokuwa, lakini wewe si sadaka, wewe utarithi utajiri wangu. Lakini mimi nilikuwa nimetolewa Mwembe Swere niwe sadaka.
Kwa hivyo ulikuwa umetolewa sadaka wewe ya mashetani ili watu wapate mahindi,
Yes. Ili watu wapate mahindi.
walimu wapate mahindi, wewe ukifa
Mimi nikifa watu wapate mahindi, mvua inyeshe, watu wapate mahindi.
mvua inyeshe, watu wapate mahindi. Ilikuwa ni zamu ya baba yako wakati huo.
Ilikuwa ni sababu baba yangu atoe mtoto na akanitaja mimi. Sasa ilimsumbua sana kwa sababu kila wakitaka kunitoa kunatokea mikosi mpaka ahadi akanihamisha.
Akakuhamisha yeye, akakukimbiza.
Yes. Akanikimbiza.
Unaona sasa haya maneno, unaona maagano aliyokuwa ameingia mzee
The covenant which his father entered into were the dirty ones.
ndo machafu, anataka kutolewa huyo.
He was supposed to be sacrificed.
Hasa hii
And right now,
ulivyohamishwa ukaenda huko, sasa umelelewa huko
Nilivyoamshwa juzi niliota ndoto,
na umeoa hivi ama bado?
sijaoa. Kila mwanamke nitakayekaa na yeye anasema amechoka. Napata wanawake matajiri, lakini inafika mahali anasema hawezi ishi na mimi
Unapata wanawake matajiri
kabisa.
ambao ukipata kidogo tu ni basi unakuwa uko sawa.
Sina shida yoyote, hata gari naweza pewa, chochote kile naweza pewa, lakini shida ni kwamba kuna hiyo maagano ya kwamba hiyo mwanamke tu tukikaa na yeye anasikia tu amesinywa, amechoka.
Kwa hivyo wanasinywa wenyewe wakienda.
Yes.
Naona kazi. Wanasinywa huu wanawake wanasinywa wenyewe wakitoka tu.
Anachoka, wanachoka katika hiyo ndoa, anaondoka.
Wanachoka. Ukuuliza wanachokeshwa na nini, wanakwambiaje?
Hata juzi mmoja nilimuuliza ule mzungu, akanambia I am tired, mimi nimeona tu basi niachane na wewe, sina sababu.
Mzungu mwenyewe.
Yes.
Ulimpata wapi?
Nilimpata Serena.
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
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 Mzungu
Yes, akaniahidi ya kwamba atanitengenezea banda la kuku, atanunua plot, na nikamtembeza mpaka kwa ile plot. Juzi alikuwa atoa hiyo pesa, lakini ikifika mahali akasema tu amechoka, atafikiria next time. Alikuwa anaenda akasema next time nitafikiria, na akapanda ndege akaenda.
ukamwescort mpaka airport.
Tuliachana tu kwa hoteli.
Mliachana tu kwa hoteli. Lakini mlispend nyote holiday. Mlikuwa mnaenda mkikaa nyote. Una miaka mingapi na yeye huyo mzungu?
Ni juzi tu kama miezi mitatu.
Mliposhikana. Kwa hivyo mkaachana hivi.
Tukaachana tu hivyo.
Ulikuwa unataka muoe.
Yeye aliniambia anataka tu awe rafiki yangu. Akaniuliza naomba tu na kama unaweza kuwa my friend, nikamwambia ni sawa, lakini ikafika mahali akasema ningetaka kuwa bibi yako, utakubali? Nikamwambia pia ni hiyo yote ni sawa. Akasema kabla ya hiyo yote mimi ninaona kuna kitu kiko ndani yako, mimi siwezi. Nikauliza ni kitu gani? Akasema umeoa? Akaniuliza swali kama ulioniuliza. Nikamwambia sijaoa. Na kwa nini? Nikamwambia kila mwanamke ambaye atakayemshika anasema amechoka kama wewe, sielewi shida iko wapi. Akasema basi shida niko nayo mimi, lakini next time akija atamaliza hiyo shida. Na tukaachana.
Hakuisema.
Hakusema.
Basi yule mnyama yule ambaye anafukuza hao wengine ndio naye ilimfanya akaenda. Wewe si ulikunywa damu ya mzee?
Yes.
Mzee alikuwa na wake wangapi?
Baba alikuwa na wanawake 7.
Haya. Naona sasa hiyo maneno. Babako alikuwa na wanawake 7.
Yes.
Wakikuja wakienda ama wote walikuwa wanaishi hapo nyumbani?
Walikuwa wanaishi hapo nyumbani.
Mko nyote kabisa hapo?
Wengine sasa walienda Tanzania, wengine wako hapo nyumbani.
Sasa kuna baki wangapi hapo?
Wengi walitoroka, wale wako hapo sasa ni watano. Wale wamestiki nyumbani. Yes.
Wanawake wote watano wako hapo nyumbani?
Wako hapo nyumbani.
Wamekuwa wazee?
Wamekuwa wazee.
Sikiza nikwambie hivi. Ukitolewa katika hiyo madhabahu ya kwenu utafanikiwa. Ukitolewa tu katika hiyo maagano, hayo maagano ya kwenu nyumbani tu, ukitolewa tu unafanikiwa mara moja. Umesoma?
Sijasoma.
Hasa huyo mzungu unaongea naye vipi?
Tulikuwa tunaongea tu Kiswahili, maana alisomea Kiswahili.
Anaongea Kiswahili? Kijerumani?
Kijerumani kidogo najaribu, lakini si vile sana. Yes.
Lakini unaweza kuomba maji?
Naweza omba maji.
Bwana Yesu, ni mzungu wangapi huyu?
Huyo ni wa pili.
Ni wa pili huyo. Kwa hivyo akaondoka akaenda kabisa. Na alikuachia nini?
Ule wa kwanza alikuwa anataka kuniachia nyumba, alikuwa na nyumba Vescol, na tu ghafla akasema anaenda, na akaenda. Alipoenda babake akaja akauza ile nyumba, na ikawa ni hivyo mpaka leo.
Hakuna tena sasa hivi.
Hakuna tena sasa.
Ukapata mwingine tena ndo huyu sasa.
Ukapata mwingine ndio huyu sasa na yeye ameenda.
Haya, mbali na wazungu wa Afrika.
Afrika niko na mmoja, na huyo mmoja hatuelewani.
Umezaa naye?
Tulizaa naye mtoto mmoja.
Lakini ni wa kando huyo.
Tulizaa naye mtoto mmoja, na huyo mtoto akampatia baba mwingine kwa sababu aliniambia mimi sina mahali ya kufuga huyo mtoto.
Sasa una miaka mingapi?
Na 40.
40 something. Hasa sikiza nikwambie.
Yes.
Tunataka tukuondoe kwenye madhabahu, kwenye maagano ulioekewa. Hiyo damu ni agano. Ni agano hiyo damu. Hasa huwezi fanikiwa. Walichukua nyota yako wakaifunika, huwezi kufanikiwa. Maana ni agano. Ngoja niwaambie siri moja. Wewe msichana ambapo utakapopatana na boyfriend wako, basi mchukue ukate mahali damu na wewe damu mchanganye, mmeweka agano. Akikufa yeye, wewe kuwa tayari na wewe unaenda. Yeye akakufa haraka ghafla, fui, wewe na unamfuata sasa hivi. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu mmeweka agano.
Because you shall have made a covenant.
Maana ile agano ina maneno. Hasa huyu aliambiwa na baba yake kwamba
So this person he was told by his father that
wewe ni utajiri wangu.
you will inherit my richness.
Sivyo ndio uliambiwa?
Hivyo ndio alivyosema. Na hata juzi niliota ndoto ya kwenda nyumbani. Kuna mtu aliniombea akanambia utaenda nyumbani. Sasa nilipolala nikaota ndoto. Nilipofika nyumbani, badala ya kupelekwa nyumbani kwetu, nikapelekwa kwa mjomba wangu. Ule mjomba alikufa. Wale watu walipofika pale, alikuwa na nguo ya white, akaamrisha njiwa, akapiga ile kaburi ya mjomba wangu, mjomba wangu akatoka. Alipotoka akamwambia kile kitu ulibeba kwa huyu mtoto mregeshee. Yule mjomba akapigwa mara ya kwanza, hakupeana. Mara ya pili akasema sawa mwanangu, chukua. Na kitu nyeupe akakirusha juu ya hewa badala ya kunipatia.
Ukaona regeshwa nyota yako.
Kutoka hapo sasa nikawa nimechanganyikiwa, sina kazi. Yaani biashara nikianza, nilikuwa nafanya biashara yoyote ya mayai, nikianza biashara kreti moja naweza uza kreti 10 kwa siku.
Sikiza, ngoja nikwambie kitu sasa. Ngoja nikwambie kitu. Uliota unaambiwa kwamba utaenda nyumbani. Unajua nyumbani?
Najua nyumbani. Nilipofika kule, yani sikupelekwa katika nyumba ya babangu, nilipelekwa kwa mjomba. Mjomba naye alikufa. Sasa nikaona njiwa wakipiga hiyo njiwa, lakini walikuwa na fimbo wakipiga hiyo kaburi, na hasira hiyo ya mjombangu. Mjomba akatoka akiwa hai, akanambia, akaambiwa mregeshee kitu chake, akawa Anakataa, akatandikwa mara ya kwanza, mara ya pili akaachilia hiyo kitu, aliachilia juu ya hewa, akasema sawa wanangu.
Na ndio sasa kutoka pale kazi yako ikafungika kabisa.
Kutoka pale sasa ndio ni juzi tu, hiyo ni juzi kuamkia jana, ilikuwa tayari ishafungika.
Haya, sikiza nikwambie, unaambiwa kwamba uende nyumbani. Uende nyumbani. Unasikia hiyo nyumba?
Uende nyumbani.
Hiyo nyumba unasikia? Huko nyumbani ambako unaambiwa uende, unakujua?
Sikujui.
Wewe si kwani hujui nyumbani?
Niliambiwa niende nyumbani. Na huko nyumbani nilikuwa ni nyumbani, nyumbani ni kwa babangu, nikapelekwa kwa mjomba.
Si nyumbani huko kwa baba yako kule. Ni kule nyumbani kwengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kule nyumbani kwengine kule. Si unakujua, unakusikia, hukujui bali unakusikia.
Nakusikia. Kuna nyimbo niliiwa inaimbwa usiku nikiwa nimelala.
Inaimbwa, niambie hiyo nyimbo.
Inasema kwamba nilifurahi tulipoambiwa twende nyumbani kwa baba. Lakini sijajua ni kwa baba wapi.
Pigia Yesu makofi man. Hallelujah.
Amen.
Ukilala tu inaimbwa hiyo tu.
Kuna watu wanaimba hiyo nyimbo, nilifurahi nilipoambiwa twende kwa baba, lakini sijajua Sijui ni wapi.
Na hujui nyumbani kwa baba yako ni wapi?
Kuna wanasema hakuna milima wala mabonde, ni tambarare. So barabara hizo hazina milima wala mabonde, ni tambarare. Lakini hao watu wanaimba vizuri sana katika hiyo. Lakini siku moja nikaota niko na gari nyeupe na nguo zangu na watoto wangu tunaenda kwa mlima, nikaenda nikahubiri, kulikuwa na injili kubwa sana. Lakini nikiamuka nikajipata tu niko vile vile maisha yangu ya kawaida.
Mungu anakutaka ubadilike.
God wants you to change.
Utolewe kule mahali uliko.
You be removed from those evil covenants.
Roho ya mauti isiwe na wewe.
May the Spirit of God leave you.
Manake huko mahali unataka kupelekwa huko, si kuzuri huko.
Because the place they want to take you is not a good place.
Ni uregeshwe huko sasa, uokoke.
You need to be restored back to this side so that you can be born again.
Maana angalia, mahali popote ukienda kukutana na mtu aliyekufa si mahali pazuri.
When you meet anybody who is dead, it's not a good place.
Sasa wewe uliambiwa enda nyumbani.
You are told to go home.
Uliambiwa enda nyumbani kule, ile nyumba ya kule.
That home you are told to go to,
Ile nyumba ya kule ni ile nyingine ambayo haina taa ndani.
it's the other home which does not even have light.
Ama ulikuwa hujui?
Ile wakati waliniambia twende nyumbani, ni waliambia twende nyumbani, nilipofika nikawa ni kwa mjomba nyumbani.
Ni kwa mjomba nyumbani, lakini alikufa.
Sasa alikufa ule mjomba, lakini nimepelekwa kwake nyumbani.
Bas. Tosha.
Nilipofika pale ndo wakaenda paka kwa kaburi yake, wakamtandika na wakamwambia hizi vitu ulivyovibeba kwa huyu mtoto mregeshe.
Sikiza nikwambie hivi.
Yes.
Kuna kitu kinakutafuta wewe, lakini mpaka uombewe, ivunjwe hiyo roho, uregeshwe nyota yako, ukae sawa sawa, tena umtumikie Mungu, ndio hutauliwa. Manake wewe ni una utajiri. Sasa mwenye utajiri alienda. Mwenye utajiri alienda. Hasa si anaenda na utajiri wake. Kama wewe unaambiwa ni tajiri wake, wewe ni utajiri. Hasa mwenye utajiri alienda. Mwenye utajiri alienda. Hasa kama mwenye utajiri alienda, sasa anaenda na utajiri wake.
Yes.
Ama sasa kwa nini utajiri ubaki huku? Si wa mtu anaenda nao. Si unajua hivyo utajiri mtu anaenda nao.
Huwa anaenda nao.
Sasa hasa utajiri unatakana kwenda huko mfuate mwenyewe. Ni tu cancel hiyo roho upewe mwenyewe. Yeyote aliyechukua mali yako akuregeshe. Roho ya kung'ang'ana iishe. Yeyote aliyechukua aliyebeba kitu chako tu akuregeshe.
Yes.
Hata awe amekufa tena, hiyo roho ni katwe na kile iende, wewe utenganishwe na hiyo roho kabisa ya mambo ya watu wakufa, utenganishwe, alafu utaregeshwa nyota. Takupatia mwenyewe nyota yako, upate mwenyewe nyota yako ukakae vizuri. Lakini okoka, utulie. Nikuulize swali. Wewe ulipelekwa kwa mganga ukakunywa ile damu. Wewe mwenyewe hukuenda?
Mganga aliletwa nyumbani wakati huo. Mimi sijui kwa mganga. Mganga aliletwa nyumbani.
Alikuja nyumbani?
Akaagua ule mzee kumaliza, akamchanja, akasema ni upi mtoto wako sana uliyempenda zaidi?
Akasema wote nawapenda. Akaambiwa kunaye yule ambaye anaweza kukung'arisha wewe zaidi. Ulimkimbiza kutoka mbali ukaja naye huku, huyo ndo unaweza muunganisha ukawa tajiri.
Mzee alikuwa Ndo akakuunganisha. Kama unaweza muunganisha akawa tajiri, ukawa tajiri, si ndio?
Huyo mzee ndo alikuwa anaambiwa na mganga na huyo mzee.
Anaweza kumuunganisha mtoto wako akawa tajiri.
Yani ulimkimbiza, na sasa kama vile ulimkimbiza ulikuwa tayari umemtoa, lakini kwa sababu ya huyo mtoto ndio utajiri wako, ni lazima akunywe damu yako ndio uwe tajiri.
Haya, ambapo hapo alipokuwa alikuwa amekutoa wewe mvua, akakukimbiza.
Akanikimbiza.
Sasa hii naomba kwamba akutengeneze vizuri ili awe uwe tajiri. Awe tajiri yeye.
Yaani baada ya kunikimbiza kule Chonyi, nikienda kule Lungalunga, ndo akawa anatafuta utajiri.
Nimekuelewa.
Babangu alikuwa anatafuta utajiri.
Nimekuelewa.
Akaambiwa kunywa damu ya huyu mtoto, ile damu yako ikinywa na huyu mtoto wewe utakuwa tajiri. Na akawa kweli ni hivyo, akawa tajiri.
Na akawa tajiri Sasa nyota yako ilichukuliwa.
kabisa.
Sasa hiyo nyota paka iregeshwe. Hata kuitwa kutaka kuuliwa huko tunakataa, lakini nyota yako ilichukuliwa, ni uregeshewe. Regeshewe na ina mtu na alienda nayo. Na alienda kaka alizikwa nayo hiyo nyota. Lakini sasa kitu cha kwanza ni regesho. Anipata sasa. Sasa hii unakuwa ufukara, hauendi vizuri, nitakuombea upate uzima, uregeshewe kila kitu chako. Hii maagano tuiondoe. Agano lote la damu livunjike. Hii maagano tutaiondoa. Sema amen. Uko tayari?
Niko tayari.
Asante.